Wanaanzia maandamano yao ya amani na kutoa ombi kwa serikali.
Sisi tunataka serikali tuangalie, ituletee wataalamu waje kutusimamia sisi wapakiaji wadogo wadogo. Sawa, ili tupate mwongozo kama waliopata wao watu wa bonde. Sasa ili tuweze kufanya kazi vizuri, na serikali ituletee mashine za kodi. Sasa ili tuweze kulipa kodi. Tupo tayari kulipa kodi.
Hata waziri wake waje watutafutie maeneo ya kufanya nini, ya kufanyia kazi, tukiwa na sisi kama Watanzania tunayefahamika na jamii zetu, kwa sababu hatuna kazi zingine za kufanya.
Tunachoomba tu Mheshimiwa Rais, ili bonde ni kubwa sana, watengewe maeneo machache ili wapate kufanya kazi na wao wajipatie riziki zao, bila sivyo hali itakuwa ngumu. Siku ya siku unaweza kusikia watu wanapigana, kwa sababu mtu anapokosa kula akili yake naye inakuwa si mzuri.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, Michael Lupiana, anakiri kuwepo kwa changamoto hizo na kuahidi kushirikiana na wachimbaji kuzitatua.
Hoja hii sisi tumeipata hivi karibuni na tumeshakaa vikao kadhaa na watu wa bonde. Tunataka tuangalie namna gani tuwasaidie hao wenzetu wanyonge. Hawa waliodhulumiwa maeneo yao tunataka warudishiwe. Hawa wenye kuwa na maleseni, kuna wengine wana maleseni pale na wenyewe wameondolewa, tunataka warudishiwe maeneo yao.
Mkoani Mara, mkuu wa wilaya Musoma amesema wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wanatakiwa kutumia soko la maalum la madini kwa lengo la kujenga na kuinua uchumi wa mkoa wa Mara. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Musoma Vincent Nano kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima.
Na sisi katika mkoa wetu tumeshapata eneo na tumeshaelekeza kamishna wa madini awaambie kila mtu akachukue chumba chake, mkae sehemu moja, mfanye biashara iliyo huru. Ambalo tunataka kulifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kutoa taarifa sahihi za utoroshaji wa madini kwa siri, kwa sababu sisi tuna changamoto, tuko mpakani, kuna watu wanajaa huko jirani. Hao watu kila siku wanajifanya wana madini wakati wao hawana. Na ninyi mjitahidi kuangalia kina nani wanashiriki utoroshaji na ni kwa nini.
Akisoma risala ya wachimbaji, katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Mara Milele Mundeba ameiomba serikali kusaidia kutatua changamoto zinazowakabili hasa eneo la uchimbaji.
Kuna ukosefu wa elimu ya uchimbaji kwa muda mrefu. Ya pili ni kukosekana kwa utafiti wa kitaalamu kwa wachimbaji wadogo. Ya tatu, leseni kuchukua muda mrefu bila kutolewa baada ya maombi.
Maandamano haya pia yamefanyika mkoani Shinyanga ambapo wachimbaji wadogo wametakiwa kufuata kanuni na sheria za uchimbaji ikiwemo kulipa kodi stahiki.
Hata kile kinachotoroshwa ni kidogo mno, yaani kilikuwa ni kikubwa. Tumeenda kwa Mheshimiwa Rais kusema mzee, tutolee hiki isi tulipe. Sasa umeshatolewa, kinachofuata ni kulipa. Kwa ni lazima tulipe. Mkuu wa mkoa, kauli mbiu yetu mwaka huu ni rais wetu JPM, uchumi wetu, madini yetu tuyalinde, kama inavyosomeka hapa.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack akatoa wito kwa wachimbaji hawa.
Turidhike na kile ambacho serikali inatufanyia. Hilo ndio ombi langu kubwa, kwamba sasa mtafanya biashara zenu katika masoko yatakayoanzishwa kwenye mikoa yetu.
Na huko mkoani Njombe, wachimbaji wadogo wamesema wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa mitaji, vifaa vya kazi pamoja na ucheleweshwaji wa utolewaji leseni ya umiliki wa vitalu, hali inayowakwamisha kunufaika na rasilimali za madini zilizopo mkoani humo.
Ya makaa ya mawe mpaka saizi bado haijatoka, maana wakati ule na apply leseni kamishna wa madini akawa anapigwa chini. Kwa hiyo aliyeingia mwingine hajasaini zile leseni mpaka leo, inatushinda kufanya tuendelee na kazi zile.
Ongoza katika uchimbaji huu, mimi nafikiri pia meza yetu itufanyie utaratibu wa kupata vitini vya sheria zile ndogo ndogo tu za kuweza kutuguide.
Baada ya kupewa vibali vyote, wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikaitwa mimi kwa mkuu wa wilaya. Naambiwa kwamba ile eneo mmechukua sio eneo la kwenu, mmevamia eneo la NDC. Sasa hicho kitu mimi kilinisikitisha sana.
Ukiangalia ile makete unakikuta chuma, lakini unaikuta kopa. Ile kopa Ina mchanganyiko wa madini, lakini unaikuta manganizi, ile manganizi ina mchanganyiko wa madini, lakini katika uchache wetu kwa sasa kitu ambacho tunakifanya tunauza vile kama tunavyoweza kuuza ili tuweze kuyamudu maisha ya kila siku.
Katibu tawala wilaya Njombe Emmanuel George amewataka wachimbaji hao kushirikiana na uongozi wa wilaya hiyo kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili kazi yao iwe na tija katika jamii.
Kivuli chao. Sasa hivi tuache kufanya vitu loko, tufanye kibiashara. Tukiamua kufanya jambo maana yake tunafanya kitu kibiashara, na kufanya kitu kibiashara maana yake lazima uweke vitu ambavyo vitabeba ile tija.
Mkoa wa Njombe unakadiriwa kuwa na aina 29 za madini, ambapo hadi sasa makaa ya mawe ya Lingala na madini ya chuma cha Mchuchuma ndio mradi pekee mkubwa ambao taifa unatarajia kunufaika nao pindi taratibu za kisheria zitakapokamilika. Ngara ya Kimosa, TBC.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wa watumishi wanaofanya ubadhilifu kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi. Makamu wa Rais Mama Samia ametoa kauli hiyo mjini Manyoni wakati akizungumza na watendaji wa mkoa wa Singida katika siku yake ya kwanza ziara ya siku 5 mkoani humo. Mwandishi wetu Leonard Manga na taarifa kamili.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameanza ziara ya kikazi ya siku 5 mkoani Singida, na katika mkutano wake na watendaji wa mkoa wa Singida ameonya kuhusu vitendo vya ubadhilifu kwenye miradi ya maendeleo.
Tunapoleta pesa za miradi, mkiiba tunakuwa wakali sana, na hiyo hatuna huruma na mtu. Na kwenye ripoti zenu kuna wizi hapa nimeonyeshwa upo, kuna eneo sijui kuna milioni 95 zimeibiwa. Sasa hao tutashughulika nao, lakini nasema pesa tunaikusanya kwa hali ngumu sana, itumike vizuri, lakini pia mjitahidi kukusanya ninyi ndani kwa ajili ya maendeleo yenu. Maendeleo ya mwananchi yanajengwa na mwananchi mwenyewe, na hakuna mtu wa nje atakayekuja. Wakija mjue wanalala. Walitudanganya danganya kwa pesa zao kwamba wanachukua mikia yetu madini makontena kwa makontena wanakwenda nayo. Wanasema wanatusaidia, kumbe wanaturudishia kile walichochukua, tena ni kidogo kuliko wanachochukua wao.
Pamoja na hilo, ameonyesha kusikitishwa na malumbano na ushirikiano duni wa viongozi wa mkoa wa Singida ambao wameutaja kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia ukusanyaji duni wa mapato pamoja na kuzorotesha maendeleo ya mkoa wa Singida.
Sasa lakini mnagombana, mkurugenzi sijui na diwani, diwani sijui na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya sijui na nani, wengine sijui mkuu wa mkoa, yani hamko vizuri, hamko vizuri. Sasa sijui mnamfanyia nani, kwa sababu nyumba isiyo maelewano haimei, na nyinyi mnataka mkoa wenu usimee, haiwezekani, haiwezekani. Na sisi hatutakubali kuona mnagombana kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi, tutawashughulikia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ameeleza mkakati wa mkoa wa Singida katika kuimarisha viwanda.
Ujenzi wa viwanda 100 kwa mwaka 2017-18 na mkoa umefanikiwa badala ya kujenga viwanda 100 tumejenga viwanda 221. Na tuna mkakati mbalimbali wa kuimarisha viwanda hivyo, kwa mfano kutenga maeneo ya viwanda, kutoa mikopo, uwezeshaji wa teknolojia, utoaji wa mafunzo ya ujuzi na biashara, na kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki vizuri.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika siku ya kwanza ya ziara yake ametembelea halmashauri mbili za Manyoni na Itigi kwa kukagua shamba la korosho katika eneo la Masigati wilayani Manyoni na kuzindua jengo la mashine ya CT scan katika hospitali ya St. Gaspar mjini Itigi. Leonard Manga, TBC, Singida.
Huko mkoani Arusha, mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amewaagiza viongozi wa wilaya.